Mambo vipi? Hii hapa ni Jimbo Stories, ikiwa leo tumekuandalia story kibao zilizo trendi, watu kutoleana mapovu na mavibe kama yote yani. Nikianza na story ya mwanadada Amberutty ni kwamba baada ya video chafu za dada huyo na mpenzi wake kusambaa kwenye social media na kuzua gumzo na povu kwa watu wengi, Amberutty aliamua kujitokeza na kuonekana kujutia sana kwa kitendo hicho, kwani alijua amewaudhi na kuwakwaza watu wengi. Alijitetea na kudai kuwa haikuwa dhamira yake kuvujisha video hizo, bali simu aliyoitumia yeye na mpenzi wake kurekodi video hizo ilipotea, na baada ya muda tu ndio kashtukia hivyo anaona video zinasambaa kwenye social media. Mtangazaji wa Clouds TV Sudi Brown, ambaye ni nahodha wa kipindi pendwa cha Shilawadu, alionekana kumtolea povu Amberutty na kuonekana mwenye kukwazika zaidi, kwani wawili hao inasemekana walirekodi video hiyo wakiwa wanaangalia kipindi pendwa cha Shilawadu, hatua ambayo ilionyesha kama mfano wa dharau fulani hivi kwa Sudi, Kwisa na timu nzima ya Clouds. Sudi alifunguka na kumtaka Amberutty akapime akili, kwani yeye alidhani anaweza kuwa punguani. Tukisalia kwenye story ya Amberutty ni kwamba mwanamme ambaye anaonekana kwenye video mbalimbali chafu zinazosambaa wakiwa pamoja pia alijitokeza na kukiri kosa lake na kusema ni kweli walirekodi video hizo chafu na mpenzi wake Amberutty, lakini hawakuwahi kuwaza kama inaweza kutokea kama ilivyotokea. Alisema wakati wanarekodi yeye aliona ni jambo la kawaida ukizingatia simu ni yake na hakuna mtu ambaye angeweza kuishika, lakini kwa bahati mbaya ilipotea na kusababisha yote hayo. Hivyo basi anaomba radhi, kwani yeye na Amberutty hawahusiki na chochote. Siku chache zilizopita, msanii wa kike maarufu kwa vichekesho kwenye mitandao ya kijamii Ebitoke alitangaza kuachana rasmi na management yake ya Timamu ambayo ilikuwa inamsimamia tangu alivyoanza sanaa yake, na kukana kabisa taarifa zinazosambaa kuwa alipewa gari na nyumba na Timamu, ambapo kila mmoja alikuwa na kiu ya kujua taarifa hizo kama ni za kweli au ni za kizushi. Jackson Miraji maarufu kama Mkali Wenu, ambaye aliwahi kufanya kazi pamoja na Ebitoke, wote wakiwa chini ya kundi la Timamu siku za nyuma kabla Mkali kuondoka wa kwanza na Ebitoke kufuatia, kwa madai ya kunyonywa na manager kwa maslahi madogo madogo. Alisema kwamba Ebitoke alimfuata na kumshauri waungane ili wafanye kazi pamoja kama zamani, lakini hakumkubalia kwa sababu bado anamfikiria asije akawa na lake jambo na sio nia njema ya kufanya kazi. Kuonekana kwa bodyguard maarufu nchini Tanzania Mwarabu Fighter akiwa pamoja na mwanadada Irene Uwoya kwenye matukio mbalimbali kuliofanya watu wengi kuzua gumzo na kuwatolea mapovu sana na kujiuliza maswali mbalimbali yasiyokuwa na majibu. Hatimaye mlinzi huyo aliamua kujitokeza na kuweka wazi swala zima la yeye kuonekana kila mahali na Uwoya na kusema kwa sasa anafanya kazi na msanii huyo, kwani baada ya kuacha kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz alifungua kampani yake ya ulinzi na kwa sasa anafanya kazi na mtu yoyote hata kwa masaa na kulingana na vile atakavyomlipa. Na amesema Uwoya alivyotaka kufanya kazi na yeye alimfuata ofisini kwake wakaongea vizuri kibiashara, ndio maana sasa hivi mnaona pamoja. Hivyo sio kwamba yuko naye kila mahali anapokwenda, anamheshimu sana kama mtu anayemletea riski na hawezi kumchunguza hayo yake mengine. Mwarabu Fighter kwa sasa anamiliki kampani ya ulinzi na imekuwa ikifanya kazi na mtu yoyote kwa muda wowote kulingana na makubaliano na malipo kati ya kampani na mteja. Msanii Harmorapa ameeleza kuwa amekata tamaa ya kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu baada ya Wema Sepetu kumtambulisha future husband wake kwenye mitandao ya kijamii. Harmorapa alisema labda haikupangwa kwa yeye kuwa na Wema, ndio maana hadi sasa hajafanikiwa kuwa naye. Hivyo basi amenyoosha mikono juu, yani mzee baba amesarenda kuhusu hilo. Kilichopelekea hilo ni kutokana na Wema Sepetu kuweka wazi kuwa yupo mbioni kuolewa karibuni na kuposti picha za mahaba akiwa na mumewe mtarajiwa, kitu ambacho kimemuumiza sana Harmorapa. Utakumbuka kwenye uzinduzi wa movie mpya Wema Sepetu uliofanyika Milimani City, Harmorapa aliibuka na kumkadhibisha Wema Sepetu zawadi ya ua kama ishara ya upendo wake kwake. Mwigizaji wa Bongo Movie Hemedi Suleiman amefunguka na kutaja sababu za kukimbia kuzaa na mastaa wenzake na kuishia kuzaa na wanawake ambao sio maarufu. Hemedi alieleza bayana kuwa alichagua kuzaa na wanawake ambao sio maarufu kwa sababu hakuona star wa kike angeweza kuzaa naye na kuwa mama bora. Kwenye mahojiano, Hemedi alisema kwa sasa ana watoto 6 ambao amezaa na wanawake tofauti tofauti, lakini hakuwahi kuona mwanamke star mwenye kigezo cha kuzaa naye, kwani anapenda wanawake wanaojiheshimu na wenye mapenzi ya kweli, na amedai kuwa angezaa na hao mastaa wangemsumbua sana. Kwa jumla, Hemedi ana watoto 6 aliozaa na wanawake tofauti tofauti, lakini mtoto mmoja pekee ndiye amekuwa akimwanika kwenye mitandao ya kijamii, ambapo amedai kuwa watoto wengine hawaonekani kwa sababu mama zao hawataki.
Mtazamaji wetu wa Jimbo TV, kawaida tumezoea watu wawili wanapokuwa kwenye mahusiano na kufikia hatua ya kuoana, huenda labda kanisani, msikitini au mahali popote kulingana na imani ya dini yao inavyoruhusu. Ndugu, jamaa na marafiki hualikwa kwenye shamra shamra na kushuhudia siku ile ya wapenzi hao, ambapo huonekana wenye furaha ya kupitiliza, kwani kitendo cha kufunga pingu za maisha huwa ni hatua nyingine ya maisha na pia ni jambo la kumfurahisha Mungu. Lakini hii imekuwa tofauti kwa wapenzi wawili Thomas Mould na Sandra Hyde wa Florida, Marekani, walioishi miaka 4 pamoja na hatimaye kuamua kufunga ndoa rasmi, ila sio kanisani wala msikitini, bali wapenzi hao walifunga pingu za maisha chini ya bahari wakiwa wao wawili na shahidi wao mmoja. Du, balaa hili je, unaliweza? Je, kwa mfano sasa hivi upate mchumba wewe akushauri ufunge ndoa naye chini ya bahari, utaweza? Natamatisha Jimbo Stories na story ya wapenzi hao wawili Thomas na Sandra. Ulikuwa nami Aisha Ramadhan. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kwa heri.